Watu wamekaliwa sana.
There are people here that they lived in being mocked, being laughed upon, being gossiped, all kind of gossip.
Wameishi na madharau, kudharauliwa, kuchekelewa, kusengenywa, kufanyiwa madharau yote. Don't be crying.
Usio kulia.
Wacha kulia.
Don't cry.
When you know they are just waiting for you to your downfall, shock them.
Ukijua wanangoja ili ushindwe, washangaze.
Assume them.
Yaani washangaze, wadharau.
Like you are not seeing them.
Kama huwaoni hivyo.
You are not listening to them.
Yaani hata huwasikizi yani.
Yet you are listening.
Wacha kusikiza kwako.
Yet you know what you carry is great and it's big.
Kile unajua, kile umebeba ni kikubwa.
Bigger than anything.
Kikubwa zaidi ya chochote.
You carry a mighty God.
Umebeba Mungu mkuu.
Today, you are changing in the name of Jesus.
Na leo unabadilika kwa jina la Yesu.
God says you'll be the head.
Mungu anasema ni kichwa.
Why are you the tail?
Kwa nini wewe mkia?
God says you'll be the above.
Anasema utakuwa juu.
Why are you below?
Kwa nini uko chini?
God says you must lead.
Lazima uongoze.
Why are they leading you?
Kwa nini wanakuongoza?
That is not the position of God.
Hiyo sio sehemu ya Mungu.
I must take you today.
Lazima nikutoe leo.
I am saying I must. It is a must.
Lazima. Ni lazima.
Not a condition.
Sio kubembeleza.
No negotiation.
Sio kubembeleza.
You must go to your original position.
Lazima uende katika cheo chako cha kwanza kwa jina la Yesu.